Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku ya Ijumaa huwa kabla hatujaanza hutuba yetu kwanza tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama salimini, na walioazimia kwenda safari Mwenyezi Mungu awatimizie nia zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa mbali na dini kama hii ni Mwenyezi Mungu awaongoze waingie kwenye dini kama hii. Na sisi tulioko ndani ya hii dini Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini yetu, Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika akili yetu, Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika akhira yetu. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna deni, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Na kila alotuhusia dua sehemu kama hii, ya Rabbi twakuomba mpe matlaba yake, mpe haja zake. Na kadhalika ndugu zetu wa Falestina, ya Rabbi twakuomba wanusuru ndugu zetu wa Gaza, wanusuru ndugu zetu wa Falastini, wanusuru na kila balaa za maadui, na kila anayetakia Waislamu na Uislamu shari Mwenyezi Mungu amrudishie mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atukinge, Mwenyezi Mungu atulinde na kila fitna na kila balaa na kila majanga na kila aha na kila aha. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada iliyoko mbele yangu leo ni mada zamani, mada kama hii tulikielewa kwa mpangilio mmoja tu peke yake, ni katika muamala, namna gani twatakiwa tuamiliane kama binadamu, twatakiwa tuamiliane vipi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Madina alikuta wafanyibiashara. Wakati kama ule ilikuwa biashara imezoeleka ni aina maalumu peke yake, sio ulimwengu wa sasa. Biashara zimezoeleka ziko aina nyingi sana. Kwa kuwa biashara ilikuwa ilizoeleka ni ya kupimiwa na kupima, wewe waletewa ukajipimia, kisha wewe wauzia watu ukawapimia. Na kulikuwa kuna vitu vyenye kupimwa aina mbili, baadhi ya vitu hutumika kail na baadhi ya vitu hutumika wazni. Kama kwa sasa hivi kuna vitu ni kwa lita na kuna vitu ni kwa kg, kilogram, ingawa kuna na za mita, kuna na za eka. Lakini nataka nikupe mfano tu kwamba mfano uliokuwa hai ni kuwa vitu vilikipimwa ni aina mbili. Kuna vitu vikipimwa kwa kutumia mizani wazni, na kuna vitu vikipimwa vikitumiwa kail, kama maziwa, kama asali, kama samli. Ingawa sasa pia samli zimekuwa, unaomba taka samli kilo moja, lakini samli ilikuwa ni mkebe, taka samli mkebe mmoja. Kwa kuwa watu walikuwa wahisi ule muamala wanaofanyiana Process ya kununua na kuuza, kukawa kuna watu kama huyu Abu Juhaina alikuwa na mizani aina mbili, ya kujinunulia yeye ana kilo yake, na ya kuuzia watu ni kilo nyingine. Angalia watu walivyokuwa na hodari. Yaani yeye akinunua kuna kilo yake huiweka, na yeye akikuuzia wewe ataka kilo ana kilo yako. Wakiona hili jambo ni jambo dogo, basi kupunguza tu hata gramu 50 haifiki, gramu 10 tu, wakaona ni jambo jepesi. Lakini kwa kuwa ni khiana, ni dhulma, Mwenyezi Mungu akaiteremsha sura, akaianza baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wailul lilmutaffifin. Wailun ni makamio. Kabla kuangalia tafsiri, angalia anayekukamia ni nani. Unajua zingine hufai kuiangalia adhabu kabla kumwangalia anaye kuadhibu. Mtu aweza akakwambia nitakupiga, lakini ukimwangalia ngumi yake itanifanya nini? Lakini sasa simame bondea, mtu amejaa. Mimi naweza kuambia piga ngumi, ngumi kingumi, lakini sasa amesimama mtu fahali wa kisawasawa, yani yeye kazi yake ndo ngumi kilo 50. Hii baba ule akinipiga si ndio hiyo hiyo. Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Musa alimpiga mtu kofi moja tu akammaliza hilo hilo. Unaambiwa hakuna cha raundi, maana yake ndio hiyo hiyo, chansi moja maliza yeye kabisa. Sasa saa nyingine we huangalii nitakupiga, waangalia yule aliyokuambia mimi nitakufanya nini, nitakupiga ni mtu aina gani. Na sasa tusiangalie ile adhabu kabla kumwangalia aliyoiweka ile adhabu. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna adhaba rabbika lashadid. Yani kama huamini, humujui Mwenyezi Mungu ukubwa wake na utukufu wake na hasira zake, basi elewa adhabu yake ni ngumu sana, hakuna anayeweza. Na sisi huelewa adhabu ni ajali, adhabu ni maradhi, adhabu ni wazimu, adhabu ni umaskini. Adhabu mbaya ni Mwenyezi Mungu kukosesha ladha ya kuzungumza na yeye. Hii ni adhabu mbaya. Ikawewe waswali lakini hata usikii test ya swala, wafunga hata usikii ladha ya kufunga, wasoma Qur'ani hata usikii ladha ya kusoma Qur'ani, watoa sadaka hata usikii ladha ya kutoa sadaka. Na alama ni wafanya na hufurahii, wanungunika. Wallahi tena msikiti ule uswaliki bwana, maskini kibao, kitoka huyu akuomba huyu akuomba. Fikiria lao Mungu angekuweka wewe ndo muombaji ungekuwaje? Shukuru, alhamdulillah, Mungu amekupa sura za watu kukuomba wewe. Angekufanya wewe una sura za kuomba watu ungekuwaje? Kabla hujalalamika mwanzo yataka ushukuru. Alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu, kumbe amenijalia na sura za kuonekana mimi nina pesa. Kuna watu ukiambiwa huyu ndo mwenye kampuni fulani hutoamini. Kama kuna watu ukiambiwa huyu hana senti huamini. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ataafufi. Mwenyezi Mungu asema kuna watu ukiwaona wewe utaona matajiri, kumbe vile hawaombi ndo hali yao. Kila ukimwona yuang'ara, kila ukimwona smart, lakini hana kitu. Na Waswahili wakakwambia umaridadi huficha umaskini. Kule kuwa wewe saa zote uko smart huficha umaskini kwa mtu akutambui. Lakini ukamwona mtu tajiri lakini chonde kama yeye hakuna, bakhili kama yeye, havai yeboyebo kwamba amekosa ziatu, kwamba ni rahisi na hazikatiki haraka. Bakhili hata akienda choni hamalizi, kwa sababu asema nikiingia haja kubwa sana nitahitaji kula sana. Sasa hataingia nusu nusu apate kula nusu nusu.
Na lao ingekuwa bakhili hakuna ubaya wake ila hili tu lishike vizuri hili, kwamba yeye duniani huishi kama maskini na akhira akaenda kahesabiwa katika watu matajiri. Maskini vipi? Wewe duniani ulikuwa tajiri lakini ukiishi maisha ya kimaskini, akhira wale mitaikuni yote na wewe ukatiwa kule. Kumbe huyo alikuwa tajiri, alikuwa tajiri lakini alikuwa chonde, bakhili kama yeye. Hakuna. Akitoa senti hutokwa na matozi, hutetema, hadha firaqu baini wa bainika. Akimaliza kumpa ule sema inna lillahi, nini senti zangu zimeshakwenda. Kwani wewe umenunua vitu? Na akija kununua kwako atabageni mpaka wewe umwambie bwana, kama huna tukua. Sasa muamala Mwenyezi Mungu anapoukemea jambo kwa kusema wailun, adhabu kali, au wailun wadin fi jahannama, ni uwanja katika moto wa jahannama wamewekewa watu kama hawa. Kuna aya takriban 20 zimetaja watu kama hawa. Wailun likulli afakin athim, mwenye kuzua, mfanyaji madhambi. Wailun likulli humazatin. Na utaona si madhambi kwa jamii yanaonesha makubwa. Hebu mtu kusengenya tu akakwambia ha, ni jambo kubwa hilo, lakini kwa Mungu ni kubwa. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Unaliona jambo dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Sasa angalia kila wail utakuta imekuja kuonesha jambo lenyewe ni dogo, lakini madhambi yenyewe, adhabu yake yenyewe ni kubwa. Huu uwanja utajazwa usaha wa watu wa motoni na damu na kila kichafu cha watu wa motoni, waingizwe watu kama hawa. Subhanallah. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali ni kwa wale wasopeana haki itakiwavo. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asemaje? Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Wala tabkhasu nnasa, yani musiwapunguzie watu vitu vyao. Kila mtu mpe haki yake. At-tatfif ni mushtaqatun min ash-shay'i at-tafif, kitu kichache, nazir, kitu kidogo, yani kitu mtu la ya'ba'u biha, hata hajali, uona basi nini nawe, basi tende moya tu imezidi, kidogo tu bana, kidogo tu umeongeza nawe, ndo hiyo wailul lilmutaffifin. Aya imekuja kuelezea alladhina idha ktalu ala nnasi, na ilikuwa kilugha yetu ilikuwa yaktalu minan nasi, lakini maana ala imekuja ala lilistila, manake umetawala sicho chako, umetukua sio haki yako. Anapopimiwa yeye yastaufuna, atakapewe sawa sawa. Wakati watu wataka kukuzungumzia wewe, wataka wakuzungumzie kwa majina unayostahiki, lakini wewe ukimzungumzia mwenzako humzungumzie kwa majina anayostahiki. Wa idha kaluhum, akiwapimia wenzake, au wazanuhum, sawa ni kwa lita, sawa ni kwa kilo, sawa ni kwa mita, yukhsirun, hupunguza. Ala yadhunnu, hana hakika huyu kwani afanya mambo haya, annahum mabuthun, atafufuliwa. Fufuliwa siku ya harusi, liyaumin adhim, si siku ya harusi hiyo, si siku ya sherehe, si siku ya culture. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu wote watasimama kwa Mwenyezi Mungu. Aya imekuja katika masala ya kuuza kwa kupima, lakini je, Hii at-tatfif, kupunguzia watu. Na tukisema kupunguzia, kwamba kumpunguzia mtu ni ila na kumwongezea pia ni ila. Usimpe mtu sifa ambayo hastahiki, mdhanie sifa asostahiki. Kuna tofauti kumdhania, dhania mimi ni walii, lakini usinipe sifa ya uwalii kama mimi si walii, wa ila utaniharibu. Kunidhania, nidhania kila mazuri, usinidhanie ni mtume tu, lakini kunipa, usinipe sifa ile ambayo mimi nastahiki. Usikubali kupewa sifa ambayo wewe hufai, usiichukue, usipokee, kataa. Wewe ndiye mufti wetu. Mimi si mufti, mimi hata mwalimu si hawa. Au saa ingine kweli wewe ni mufti, lakini ni wa ulimwengu. Kuna mahala wewe haufai kuitwa mufti. Usijione ni mufti wa kila mtu. Wewe ni mudiri, umeitwa mudiri, ni wa ile sehemu, na pengine hata ustahiki. Basi tu ni ule msemo wa Kiarabu, idha fuqida almalihu falqabihu malihu. Kikuyo hakuna mzuri, hata ule muovu atakuwa naye nani mzuri. Waarabu kwambia taa zikizima wanawake wote wa wazuri, humuoni mambo taa zikiwaka. Sasa saa ingine umepewa wewe ule umudiri au shekhe au imamu au khatibu msikitini, hakuna mwingine miskini, lakini wako tele wanaostahiki. Hufai kupokea madamu wewe wajua kunaye anastahiki. Wala tabkhasu nnasa ashyaa. Sasa at-tatfif ina sura nyingi sana. Miongoni mwalimu, wewe alipwa mshahara kusomesha, natija ya kusomesha ni wanafunzi wafanye nini? Wafahamu. Je, hawa wanafunzi wafahamu au wewe wasomesha anayefahamu shauri yake asofahamu? Mimi nimeingia klasini, shauri hao sasa niwafanyie nini mimi? Mimi siku yangu imeingia. Hii ni at-tatfif, wapokea haki isokuwa yako. Na ndio ukaona pale sisi tunapofanya darasa Ramadhani, huuliza, huambia jamanini, kila aliyohudhuria hapa ni haki yake, kama hajafahamu aseme shekhe, mimi bado sijafanya nini, sijafahamu. Kwa sababu hatukuweka hapa kupumbazana, tumekaa hapa kufahamishana. Mimi nina haki ni stop mpaka ibara uifahamu. Wengine wanalalamikia, sema shekhe, wewe maelezo yako marefu. Mimi ni mwalimu, mimi si professional yangu si lecturer kwamba nije nitoe khutba na mimi ni mwalimu, nimfundishe mtu afahamu kitu. Uhibbu an ufattita alibarat, napenda kuzitandanua zile ibara ili uelewe. Lau kuna hamir, nataka an ufaqiha alhamir. Hata kama kuna hayawani yuko hapa, yani amehudhuria, sio nyinyi, useme wengine basi na yeye pia aseme mmefahamu, mmefahamu. Nakumbuka kiswa mmoja siku moja aliambiwa mtu akikaa na hayawani hutukua tabia, akikaa na ng'ombe hutukua tabia ya ng'ombe. Akasema mimi niko na ng'ombe miaka 40 sina tabia. Akaja nzi kichwani akafanya hivi. Ambia sasa wataka utukue tabia hiyo, usema mo. Mwanadamu akijua na nzi usoni ufanya namna hii, lakini yeye nzi amekuja akarasu kila akatetemesha kichwa. Sasa mwalimu wewe, waingia saa ngapi? Watoka saa ngapi? Wasomesha ndivyo? Wafahamisha itakiwavyo? Lakini ukiwa skuli, ukiwa madrasa, shaghala baghala, lakini kuna watuition wawasomesha kisawa sawa. Kwanza kiakili haikubali mimi nakusomesha wewe, baada ya kukusomesha nikufanyie tuition wewe. Hii ni alama ya kuwa huyu hatekelezi kazi ipasavyo. Lakini moja katika tatfifi kwamba mawaziri na wao pia wamepewa kazi zisizostahiki, hawakuwa walimu. Mimi nitakusomeshaje nikwambie hili ni darasa, hili ni tuition? Sisi hatukusoma na tuition na zilisomeka, sababu mwalimu alioingia kutusomesha ilikuwa hakubali kusomesha bure, yani asomeshe anayefahamu, shauri yake asofahamu. Haondoki kwenye klasi Mpaka hakikishe wanafunzi wamefahamu. Lakini leo tutataka na tuition. Wallahi ingekuwa serikali imeweka tuition ni lazima na ni bure, walimu hawangekubali, wangekataa, aseme matupa extra time. Lakini tuition ni nini? Pesa. Sasa ni moja katika tatfifu. Mwalimu yoyote anayechelewa kuingia, ameingia, wewe uko kazini, si haki yako. Ni wakati wa kusomesha, upokee simu ya huyu, pokee simu ya huyu, pokee simu. Wewe umekodishwa kupokea simu? Wewe umekodishwa kufanya nini? Kusomesha. Sema sasa hivi nimeomba wanafunzi wa revise, ndio sio? Mutalaa. Waangalie wa revise au hawatali. Sasa wewe uketizie sasa na simu na mwanafunzi naye atafanya yake. Umeandikwa kazi, wewe ni mfanyikazi. Wenda kwa time. Leo imekuwa watu wallahu bima ta'maluna basir, Mungu anaona, lakini mtu Muislamu mwambie mwenzake, oi, tekea, kuna nini hapo juu? CCTV. Yaani Mungu hako tena, CCTV ndo iko. Hii ndo hali tunaoishi Waislamu. Akawa, hey, bwana, hey, supervisor tuliowekwa sasa mpya baba. Hey. Mungu, wewe umetukua ni agreement ile kwamba waja kufanya kazi masaa fulani, ni lazima yale masaa yafanyike yale yale, na ufanye kazi uliopewa. Kule kutofanya kazi, wailul lilmutaffifina. Hufanyi kazi itakiwavyo, waingia kwa time utakayo wewe, watoka kwa time utakayo wewe. Ukiwa kazini nkulala au nkutia story au nkula au ni kuchoka. Wailul lilmutaffifin. Katika sampuli za at-tatfif, daktari ukiwa kwenye hospitali ya kijamii, una nini? Homa, oh, homa na nini? Kichwa, na nini? Na miguu. Si ndio mwanadamu aye hana miguu na kichwa na nini? Ha, nenda. Ukienda hospitali yako private utamwangalia from A to Z. Wailul lilmutaffifin. Au umwandikie dawa isostahiki, ima kwa kumpunguzia dozi au kwa kumwongezea dozi. Wailul lilmutaffifin. Kule kuwa wewe kuto ifanya itakiwavo, waingia katika adhabu hii. Au hii hospitali hii ni mnahitaji hospitali za serikali? Ha? Ha? Government hospital. Kiswahili haina kina? Ha? Hospitali ya umma. Ukiwa kwenye hospitali ya umma ayao humuulizi kamwe, au ukimuuliza masala mawili. Lakini ukienda kwenye hospitali za private kuna madaktari utasikia bwana, ule usimwendee kule, we mwendee akiwa kliniki yake. Katika kitu kilonifurahisha India, daktari yoyote anayofanya katika public hospital, hospitali za umma, haruhusiwi kuwa na clinic. Ukionekana tu umekwenda kufanya mahala pengine wapokonywa leseni. Kwa nini? Kwa sababu huku ni masaa 8. Haiwezekani, wewe ni binadamu, haswa binadamu wa kuna mambo siku hizi imekuwa kila kitu ni mashini, lakini zamani watu wakitumia nini? Akili. Huyu anavyoelezea yawezekana au yawezekana, manake yale masomo yote uliosomeshwa uyaite hapo kutaka kuhakikisha ugundue wewe ndio scan, wewe ndio MRI, wewe sijui ndio CT scan, wewe sijui ndio x-ray, wewe kila kitu ni wewe. Sasa bongo la choka, utakwendaje kutibu kwingine kule? Utawaondosha watu ndiani. Angalia, haya ndio walikuwa yaigizwa katika serikali za kwetu, lakini sisi Kenya huproduce wale wanafunzi walikuwa wakisoma Sudani, Kila mmoja akiulizwa professional yake, professional yake, professional yake, professional yake. Mmoja akasema mmekuja kusomea namna ya kufanya corruption. Kwa nini? Akasema ndio kitu ambacho kwamba mnahitaji common, sijua ndiko sana Kenya. Sasa na mimi nataka niwe hodari kwa hili somo. Unaona? Yaani ukiziangalia kwenye category nchi zinaoendelea kwa corruption, huikosi Kenya. Huikosi? Ha? Sijui namba ngapi, lakini ipo. Sasa wote na wewe supervisor waingia katika wailul lilmutaffifina kama huwasimamii watu ipasavyo. Kwa nini hospitali kwatakiwa wagonjwa wawe wazunguka? Kwa nini hawazunguki? Kwa nini fulani hajapewa dawa? Kwa nini fulani hajachekiwa? Kwa nini fulani daktari ameenda wapi? Kwa nini ametoka? Mtu amekuja haswa masala yakifungamana na matibabu hayatakiwi kutukuliwa jokes, yataka yatukuliwe serious, maanake yamefungamana na maisha ya mtu. Kadhalika katika wailul lilmutaffifina, katika atatfifi ni kupewa tenda. Bwana tutengezee barabara lami nchi kadhaa, wewe ukaenda ukaweka lami nchi nne, wewe ukaweka lami nchi tatu na nusu, nchi nne kasorobo. Bwana tuwekee pipe za Japani, wewe ukatuwekea pipe za kwingine, sikutai. Itakapoharibika serikali itakuwa nyingine. Wajua wewe ni mimi na wewe ni Waislamu, hatufai kutunga serikali, twafaa kutunga nani? Allah. Allah. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum. Hapa wajua maana kana alaykum, wewe sikia tu kwenye ndoa, lakini wajua maana yake? Maana yake wewe waoa ujue Mungu aifuatilia ndoa yako. Kana uwe, maana yake siku zote, alaikum, juu yenu nyinyi, raqiba ni mpelelezi, ni mfuatiliaji. Wakati unapoambiwa fulani, wajua kuntuma FBI wankuja kukutizama wewe, hali yako itakuwa vipi? Haja kubwa na ndogo na matapika zitakutoka. Kama ni muoga, kama usema mimi naogopa kupelelezwa na nani? Allah. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha kana alaikum raqib. Wewe contractor umepewa nyumba ujenge, vyuma vatakikana saizi fulani, simiti yatakana kiasi fulani, sijui mchanga kiasi fulani, kokoto. Punguza punguza. Maelezo yaliyoko kartasini sio maelezo yaliyoko ground floor, yaliyoko katika amalia. Wewe ingia katika wailun lilmutaffifina. Na tuko wengi jamanini, tuko wengi. Wewe umepewa kazi ya kutupikia watu biriani au pilau, tengeza nyama kiasi fulani, mtee kiasi fulani. Mtele huu ghali na huu rahisi. Nyama kilo 100 hata 90 tosha nawe, nanta tambua kilo 1 nanta. Wailun lilmuto. Karatasi umeandikiwa kitunguu kilo 10, sijui nini kadhaa, sijui nini kadhaa. We hata 90 tosha, saumu hata tosha. Ni harufu tunayo, kwa watu la harufu takushiba naye harufu. Subhanallah, subhanallah. Wailun lilmutaffifina, adhabu kwa wale ambao kwamba hawapeani haki itakiwavyo. Mahala hapa pastahiki wakwe, hili hutokea sana. Mimi binti yangu ameolewa, nataka mume wake amnunulie kila kitu, na mtoto wangu ameoa.
Wife ameniambia ataka washing machine. Ah, usimnunulie, utamzoesha uvivu. Mtoto wangu afaa kununuliwa wa kike, lakini mtoto wangu kumnunulia mke wake hana haya, yako mengi majumbani. Kweli urongo? Semeni kweli urongo? Mwaogopa, hamuonekani na kamera. Kweli urongo? Ni nadira kuwa upate mzazi, haswa wanawake, wakati mtoto wake wa kike yuanunuliwa, amwambie na ule mwanawe wa kiume, na wewe ukipata senti mnunulie naye mkeo. Lakini maadamu mume wake mwanawe wa kike ameolewa na mume maskini, mwanawe wa kiume ni tajiri amemwolea, hupewa wengine tu, huyu wangu hapewi. Wailul lilmutaffifin, wailul lil Hey, jamanini, jamanini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ala inna silatallahi ghalia, bidhaa ya Mungu ni ghali, si nyepesi. Ala inna silatallahi ghalia, kisha akasema ala inna silatallahi hiyal janna, ni pepo, haipatikani rahisi. Kuna watu alhamdulillah huswali zipindi zitano kwa jamaa, zipindi zitano kwa wakati, lakini wakija katika wailul lilmutaffifina, hapo umeoa wake wawili, ule tutoka naye mbali, hatuangalii masafa sisi, ni mke si mke, fanyalo huku fanya huku, waweza haya, huwezi inua mikono, wa illa waingia katika wailul lilmutaffifina. Una watoto, mzazi ana watoto, basi tu huyu nampenda zaidi. Kwa nini? Basi tu hana masala ya kujipendekeza, aingia katika wailul lilmutaffifina. Mtoto una wazazi hawakunilea, hawakunitazama, lakini nani yako? Haki ya kuwa yeye ni mzazi, wao watakwenda kuulizwa juu yako wewe, lakini haikupi wewe kwamba ni nafasi hii, wao hawakukulea wewe usiwalee. Utakwenda kuna wewe kuingia moto wako, na wako ni mkali zaidi. Waqala rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini wa in jahadaka ala an tushrika bi. Wallahi hakuna aya inaoeneza umuhimu wa wazazi. Mzazi amekwambia haswa twende tukafanye ushirikina. Mungu akwambia usimsikilize, lakini usimkate, fala tuti'huma, lakini wasahibuhuma. Yani alikwambia haswa nenda kazini, nenda kanwe tembo, nenda kateze kamari, nenda kajiuze, nenda kanini, usimsikilize, lakini usimkate. Baba gani ule bwana unamrisha mimi mabaya? Baba gani ule, baba gani ule, mama gani ule malaya kama yeye hakuna. Hiyo ni dhambi yake, lakini yeye bado ni mamako. Baba gani ule basha, ni dhambi yake, lakini bado ni nani yako? Baba yako. Haki ya kumsimamia, usimsapoti katika lile analolifanya. Baba gani vuta bangi, hakuna mvutaji bangi kama yeye. Usimsapoti, usimnunulie bangi, lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa. Wewe mtoto utakuja kuulizwa kuhusu mzazi wako. Haya, uwe ni mzazi mashallah, hukukataza mabaya, hukuamrisha maovu, lakini wewe tu si kijana, bwana sina raha bwana, nenda kule mswali leo alfajiri uliinuka, yani ukiingia wewe utafikiri umeingia kaburini. Masala mengi, la haula wala quwwata illa billah. Katika mutaffifina ni mtu ataka yeye apewe haki yake kama yeye, lakini yeye hawapi wenzake haki yao kama wao. Wewe unataka kutambulika, lakini wewe hutaki kuwatambua watu. Na katika makosa jamanini tunaoyafanya ndio ile aya nikaisoma, wala tabkhasu nasa ashia, hasa katika dini, hasa katika dini. Usikubali kupewa nembo, kupewa lakabu, kupewa nickname ya dini si yako. Wate mimi nikupe, Lakini kiwa si yako usikubali, usikubali. Sheikh kule Tanzania, shekhe si haimaanishi dini. Hata muuza kofia ataitwa shekhe, muuza maji. Wewe ukivaa kofia kule ni shekhe tayari. Shekhe, pengine utamsikia mtu kwambia shekhe bwana, punguza matukano. Shekhe utukana? Usikubali. Wajua ni dhambi kuvaa kiemba kudhanisha watu wewe ni mwanachuoni na wewe si mwanachuoni, ni dhambi. Uvae majuba, yani watu wapate kuheshimu kwamba wewe una elimu na kumbe hamna lolote. Bwana mmoja alikuwa na tabia hiyo bwana, hana lolote, basi funga ziemba kila aina rangi anazo yeye. Utafikiri shekhe wa ulimwengu mzima, maanake ziemba zote ziko, rangi zote ziko kwenye kichwa chake. Siku hiyo bwana jamaa kumekuja janaiza, wakamwambia Sheikh swalisha, aliwazungukia, huyu ni muungwana ni mtwana? Sasa swala janaiza kuna tofauti ya muungwana. Akamwambia muungwana, akamwambia ni mtwana huyu, kwa bahati kawezekano kufa ni mtwana. Akamwambia sawa, akaswalisha. Alipomaliza jamaa akamuuliza kwani kuna tofauti? Akasema mtwana huwa hakuna rukuu. La ilaha illallah. Yaani watu walikuwa wakiheshimu sehemu ina jina zuri tu, kwamba kwa nini imedhulumiwa ikapewa jina ambalo sio lake. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi hakuzaliwa Kahira, alizaliwa nje ya Kahira. Akaja Azhar kutafuta elimu. Kule Azhar, kule Kahira kuna barabara yaitwa Imaduddin, Shari' Imaduddin, taarifu? Hii shari yaitwa Shari' Imaduddin, maana imad, yani njia hii zamani likijulikana hiyo njia, ukiwa na masala yoyote wewe ukaenda utapambana na wanavuoni tu hapo. Sheikh Sharawi asema nilipokwenda wakati wake yeye mambo yamebadilika, wakati huo na wake yeye kutafuta elimu, ile Shari Imaduddin ndio ndia danguro kubwa kama Msufi Mkavu zamani hapa Mombasa, au kwa sasa kama ile barabara ya wapi Casablanca. Yaani wewe ukipita pale wewe pita kwa haraka kama miguu au utaangatwa. Usione umevaa ziemba utaangatwa na ziemba zako, ukishtuka uko geto. Sheikh Sharawi alipopita hii ndia akaona mambo yamebadilika, akatokwa na maneno haya abiati, akasema wa aqbahu dhulmi ba'da shirki manzilatan an yudhlama isman musamma dhiddahu jubila. Ubaya wa dhulmu baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhulma mbaya kidaraja, an yudhlama isman, ni kudhulumiwa jina lilokuwa likiitwa likapewa kinyume yake. Kimaumbile hili jina lilikuwa linajulikana jina zuri, jina lanasibishwa sehemu nzuri. Kwa mathalan msikiti, kazi kubwa ya msikiti ni kuwapendekeza watu kwa Mola wao. Kuna nyingine? Lakini ile msikiti utatumika kwa kutia fitina baina ya watu. Wale bwana si Waislamu, wale bwana hawafai, wale. Itakuwa msikiti umepewa jina silo, au jina kuhimiza watu kuwa na chuki na wasokuwa Waislamu. La, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hajatukataza kutoamiliana na wasokuwa Waislamu. Tena akasema wa tuqsitu, kufanya zaidi ya uadilifu, sio mfanya uadilifu, zaidi ya uadilifu. Sasa asema akbahu dhulmi, baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kidaraja, an yadhlima isman musamma dhiddahu jubila fashari'un kaimadi dini tasmiyatan Lakinahu liinadi dini qad ju'ila. Hii njia ilikuwa ikiitwa imaduddin, yani ni nguzo katika nguzo za dini. Sasa imekuwa ni inaduddin, yapingana na dini. Njia ilikikaa wanazuoni, njia watu walikuwa wakenda akiuliza masala, sasa njia watu umekuwa hujiuza kama hawana akili. Na leo kuna vitu vingi vilikuwa vajulikana, kuna familia zilikijulikana, familia hizi ndio za kupatanisha watu. Leo watesi wakubwa wao ni dhulma hii. Kila yule aloteta katika hiyo familia ajue wailul lilmutaffifina. Nyinyi ndio watu walikuwa mkipatanisha watu, nyinyi ndio walikuwa watu mkiwekeza watu mazuri, nyinyi ndio walikuwa watu wakikatana, nyinyi mwaweka karibu. Ndio ule mfano wasema ya rijal alilmi ya milhul balad, enyi wanazuoni, nyinyi ndio chumvi. Samaki akiharibika hutiwa nini? Chumvi ili awe ng'onda. Sasa chumvi ikiharibika itatiwa nini? Ule samaki au nyama ukitaka kuikausha uihifadhi, kisikita ile wabarawa huita, au misikita sisi huita huku, nyama za ngamia zile za kukaushwa, hutiwa chumvi ili ule samaki asiharibike. Sasa chumvi ikiharibika itiwe nini isiharibike? Sasa wanaorakibisha watu wanazuoni, wanazuoni wameharibika wao. Wanaopatanisha watu ni wanavyuoni, wanavyuoni huteta wao. Wanaokataza watu kutukana wanavyuoni, wanavyuoni hutukana wao. Wasema Waarabu, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Ikiwa baba ushishie ngoma upija, watoto wakicheza wana makosa? Wailul lilmutaffifin. Kadhalika katika suwaru at-tatfif, mpaka kwenye swala yaingia ibada pia. Je, wewe wajua kutawadha? Kila mmoja ajiulize. Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja ajiulize, ajua kutawadha? Wajua arkanu salah? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, salli fa innaka lam tusalli. Yule bwana akaswali tena mara pili. Mtume akamwambia salli fa innaka lam tusalli. Akaswali tena mara tatu, mara nne akamwambia Rasulullah, kaifa usalli, nifundishe, kumbe mimi sijui. Twajua kuswali? Twajua kujitahirisha na janaba? Nilielezea hapa, mwanamke amezaliwa makwetu, yani Uswahilini, ana miaka 14, akijamiiana na mume wake huoga bila kuosha nyele, mpaka aingie kwenye hedhi ndo huosha na nyele. Miaka 14. Ye aona kuosha nyele kwa ajili ya hedhi, si kwa ajili ya kujamiiana. Lakini akijamiiana mwenyewe ajitia maji fresh huku nyele hazigusi maji. Sasa fikiria miaka 14. Na pengine tuko Waswahili kuambia tuko wengi lakini hatujuani. Jijue. Jijue wewe waishi vipi na kuitwahirisha, kuoga janaba, kutawadha, namna ya kuswali, namna ya kufunga. Enda pokesha basi ukafika siku ya kiyama, na sallallahu salama wa afya, ambaye wewe huya swali hata siku moja. Kwa nini? Mimi nilikuwa sitoki msikitini. Ulikipiga na makanda. Kwa nini usiulize? Kadhalika katika at-tatfif ni baina mume na mke. Haimaanishi mmoja hakutimiza jukumu lake wewe usitimize, ila ikiwa ni masala ya uadui. Man itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum, ruhusa hii imetolewa. Jeuri, dawa jeuri, jeuri haimaanishi mume amekuya jeuri. Mimi husema siku zote, huambia wanawake, mume wako ametoka kazini, meikiingia nyumbani mefurana kama totovu, simuulize watakamai, simuulize Na ukimwambia mume wangu salama, hebu niate, kisha kwambia niletee maji, mwambie ako frijini, chakula chiko jikoni. Hapo ndo atatia akili. Wewe umefadhiliwa, huu mke ameyafanya haya, si jukumu lake, hukupikia, hukuwekea na chakula. Wewe ukia pressure za kazini wazileta. Dawa ya mume kama huyu jeuri, dawa ya jeuri jeuri. Kama ni zile nyumba wale watu walozoea, umenekea maji choni, sasa kajiwekee mwenyewe, ajue sasa. Kwanza hii mila si nzuri yaani mwanamke, sisi kule kwetu alhamdulillah, amu wanawake hawabebeshwi ila kitu kimoja. Unajua kitu gani? Basi umejua nini? Kama hujui wewe hujui kubebesha mwanamke. Mwanamke kwetu habebeshwi ila mimba basi. Ama mwanamke kumbebesha kuni, yaani ule mwanamke atakawe na ziungo laini laini. Mwanamke ukimwona kitanga cha mikono kama mimi kina ngudi ngudi, yaani utakuja kuwekwa mkono hivi wanikata ngozi unapopaswa na mwanamume. Huku kumadhulumu wanawake kufanya. Yaani wanawake wataka shughuli nyepesi nyepesi, ngao kwa kupika iyambo, lakini abebe maji, akubebe kuni. Sijui, jamani, kuna wanawake wengine. Siku moja bwana, mmemwona mtu usafiri na mkewe, yeye amemshika mtoto, mwanamke ndo amebeba begi. Nikamwambia we, hala teremsha hilo begi, samahani. Ha, wewe tu kwa mtoto wewe beba hili begi. Akhi, uone aibu wewe. Mkeo ubeba. Sasa faida ya kuwekwa wewe nini? Umtukulie ile mazito yote. Sasa moja katika tatfifu ni mke kutomtimizia mume mahitaji ya dharura na mume kutomtimizia mke mahitaji ya dharura. Akhi, kuna wanawake hunyanyasika majumbani, hupiga kelele, mume hata habari hana, mume yeye ni business tu. Akhi, kuna na biashara nyingine ifanye kule, watakayofanywa na nani biashara hiyo? Kadhalika mdomo mzuri. Kuna watu hunena na watu nde vizuri, lakini mkewe hajui maneno mazuri. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kuna watu maskini, lakini siku ya kiyama atafufuliwa na Qarun na Haman na Firaun. Na yeye maskini, lakini atafufuliwa na mitaikun. Akaulizwa kwa nini? Kanu yatajabaruna ala ahli baiti, akiwa nyumbani dikteta, hajui kusema mdomo mzuri, hana mdomo mzuri, hana kauli njema. Yaani yeye mkewe aweza kumpa maneno. Yaani hakuna kitu kinaumiza kama neno. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu. Yaqulu ni kilma tu, na sisi tutaingia peponi kwa kilma, na mtu huingia katika Uislamu kwa kilma, na hutoka kwa Uislamu kwa kilma. Naudhu billahi min dhalika. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala, la ilaha illa Allah, kilma la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Manake huwezi kuwa akhiru kalamika la ilaha illa Allah ila uliishi kwa la ilaha illa Allah, ila uliheshimu la ilaha illa Allah, ila uliithamini la ilaha illa Allah, ila uliifuata la ilaha illa Allah. Na riwaya nyingine akasema man qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbi, akaulizwa wama ikhlasuha, qala an tuhjizak amma maharimi. Ile la ilaha illa Allah ikukataze na kila ambao haitaki ile la ilaha illa Allah. Sio sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mla rushwa ni wewe, mla hongo ni wewe, mla haramu ni wewe, ukaleo mali ya mayatima ni wewe. Kadhalika katika suwaru tatfif, hii nayo hufanyika sana, wenye petrol station, mafuta akatangamanisha na kitu kingine, wenye kuuza samli, wenye kuuza unga, wenye kuuza sukari. Moja katika suwaru tatfif, bidhaa yoyote ilikuwa ni hivi, wewe ukaifanya hivi, mtu akwambia hii ni first quality, hii ni second quality, si original lakini ni second quality, na kumbe haiko katika hata 10 quality.
Ni katika suwaru tatfif. Bana, zimepanda bei siku hizi bwana, siku hizi hazipatikani bwana. Mtume swalla sallam asema man ghashana, unajua maana falaisa minna? Manake usijihesabu zengea pako ikiwa kwenye Uislamu humo. Ghush ni kudhihirisha kitu hivi na ukweli. Fresh hao samaki fresh, kumbe amekaa barafuni mpaka barafu yenyewe imepiga saluti. Nguo, kitambara hizi first quality, kitambara sijui nini, umekipiga piga rangi rangi, nini, marembo marembo, yani kitu uhakika wake sio, lakini ukakifanya. Wailul lilmutaffifina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kadhalika kuwapa watu majukumu wasiostahiki, kuwapa watu majukumu. Sisi twajua huyo hawezi jukumu la kusimamia barabara, kuanzia zaliwe hajasafiri barabarani. Leo mwambie yeye ndo asimamie waziri wa barabara. Huyu kuanzia zaliwe huna mineral water, leo mpe yeye wizara ya kusimamia maji. Kweli huyu atakuwa na hamu watu wanwe maji au wasinwe? Tukua mtu ambaye maisha yake akiteka maji kisimani atamani na yeye kunywa maji ya fresh. Utukue mtu yeye kuanzia azaliwe maji ya kuogea ni ya mineral water, kweli atatuletea maji? Kisha mtu unaniambia mimi tutataka tuende madubaha tukaoge, kisha nikitoka kuoga yale maji ya chumvi nijisafishe na maji gani? Nyumbani chumvi, nende na pwani, si nitosheke nayo nyumbani? Sikuandami hata siku moja. Chumvi mbili tosha hii moja. Kisha zile chumvi ziwe hazielewani, nitokwe na mba. Unaona nimekuwa kama punda makuare. Umeona punda makuare? Kuna punda na mapaku mapaku. Sasa tatizo ni kuwa wapewao majukumu wengine hawastahiki. Wewe mwenye kuwapa mtu jukumu ambalo wamjua huyu si professional yake, wailul lilmutaffifina. Lakini wewe ni support wakati wa kura. Jamanini, yeye alikusapoti, ni haki yake kusapoti, lakini si haki yako kumpa mtu jukumu ambalo si lake. Huyu alinipinga, alikupinga kwa kuona fulani ataleta maslahi zaidi, na dalili ya kuwa ataleta maslahi zaidi, wewe hufai kwa sababu huyu alikuwa stahiki, kwa nini usimpe? Mimi najua huyu stahiki, lakini hakusimama na mimi, hakuwa chama changu. Akhi, kwani wewe chama chako kilikuwa kiwasimamia malaika? Watu. Na huyu atasimamia nani? Mpe. Na wewe mwenye kupewa ukakubali kutukua jukumu na wajua mimi hili jukumu silijui, wailul lilmutaffifina. Ndio ukaona barabara zikijengwa siku mbili tatu kama bao la komwe. Hii juzi juzi tu, bali barabara nyingine utashangaa wewe ukaambia umejengwa, wewe ukaenda, yani ukiwa na mwanamke mwenye tukutuku akimtukua mwanamke umwambia bana mjamzito huyu, taratibu, ombea basi tusipite barabarani. Kwa nini? Si imetengenezwa juzi? Imetengenezwa ya rusha kweli. Ha? Na hii iko sana kwenye misikiti iko. Tutampa mtu, yani mtu atajenga msikiti wa milioni 50 lakini atafuta imamu wa 5,000. Ajenge kiwanda cha milioni 20, amzenge mwenye kusimamia kiwanda wa 200,000. Kwani msikiti haufai kusimamiwa na mtu wa 200,000? Au nyumba ya Mungu yafaa kupelekwa poka poka? Yahi, hakuna watu wanaodhulumiwa kama wenye kusimamia misikiti. Hasa upate misikiti ya watu kina fulani. Waulize kwenye kupilao, wako tayari watoe mapesa kwa pesa, lakini kumlipa yule asimamia misikiti. Mimi nazungumza hili ni kweli. Atakayefurahi afurahi, atakayekasirika shauri zake, lakini hunu ni ukweli. Utakuta watu watafanya shughuli watoe kula pesa tele, msikiti ule una madrasa, mwalimu halipwi mshahara, imamu pengine hadai mshahara. Uzuri mimi nena haya, mimi si imamu, na kiwa ameniona ni imamu sifai na nisifai, lakini kule alhaqa wa inkana tasema ukweli bwana.
Mmoja katika tatfifi ni mahala patakiwa useme ukweli ukaogopa kusema kweli. Ni jukumu utakwenda kuzungumza kwa Mwenyezi Mungu. Yaani wateni niwaambie kitu kimoja. Kuna watu ni wasimamiaji misikiti, wao hufaidika kuliko waendeshao misikiti. Kuna watu ni wasimamiaji tu, yeye kutaka na blopu kununuliwa, sijui kutaka na nini kufanya nini. Yeye hunufaika kuliko ule anaowanufaisha watu kwa msikiti, kwa kazi ya msikiti. Kwani kazi ya msikiti nini? Watu huja hapa kutafuta taa, huja hapa kutafuta maesi. Watu huja kutafuta hapa waje wafanye ibada, waeleweshwe ibada, wafundishwe namna ibada, wasomeshwe ibada. Hao watafeli. Sijasema ni shibu, usinifasiri makosa, lakini kama shibu iko, si waulizeni wafanyikazi. Mimi si mfanyikazi wa shibu. Waulizeni kama wapo, wajirekebishe. Wajirekebishe. Watakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Angalia jamanini, mambo kwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna aya inayotisha kama aya ya Mwenyezi Mungu aliposema wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna ona hii aya, mitume wataulizwa. Hami na wewe tutakimbia wapi? Mitume jamanini wataulizwa. Mwenyezi Mungu asema, mimi na wewe tutakimbia wapi? Mimi na wewe tutakimbia wapi ndugu zangu? Angalia sehemu ulioko, ni uko sawa? Wa ila wao umeingia katika wailul lilmutaffifina. Aina ni nyingi, wakati ni kidogo, lakini jazia wewe mwenyewe, jazia kila kitu ingia hapo. Je, wewe umo au humo? Kiwa tumo, tufanye bidii tutoke, na kiwa hatumo, tuwaombee waliomo. Sijamzungumza wala usimfikirie fulani, jifikirie wewe mwenyewe. Umo, sema tia nia, mimi najitoa. Humo, sema ya Rabbi, na waliomo wafanye nini? Watoe. Sio hii hutuba leo ningetamani angekuwa fulani, yule ndiye ustadhi amemjulia. Sijamjulia mtu mimi. Mimi nimezungumza mimi na kila ambaye kwamba ni kama Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna ndugu yangu aliniambia.